Kwa jina naitwa Philbert Kabago, ni katibu wa Simba mkoa wa Mwanza. Leo tumefika katika kituo hiki kwa ajili ya kutoa misaada kwa wenye kuhitaji. Tufahamu kabisa tunaelekea kilele cha Simba Day ambapo tarehe 8 ndio itakuwa kilele cha Simba Day, lakini kuna matukio mbalimbali ambayo tumekuwa tukiyafanya katika jamii. Tulianza kufanya usafi katika eneo la Kamanga, ilikuwa juzi, na ratiba yetu siku ya leo Jumapili ilikuwa ni kutembelea kituo hiki, na mara baada ya kutoka hapa tutakwenda Bugando kwa ajili ya kuchangia damu salama. Tumetoa vitu mbalimbali ikiwa ni pamoja na mchele, tumetoa maharage, unga, sabuni, tumetoa vile vile juice kwa watoto na biskuti, tumetoa maharage. Tunaamini kwamba wanahitaji pia wapate chakula, kwa hiyo ni vitu ambavyo sisi tumeweza kuvitoa. Unajua, tunasema kila mwaka tumekuwa na taratibu ya kutembelea maeneo mbalimbali, na si kwamba labda ndo tunaanza. Kuna vituo vingine vingi tumekwisha vitembelea, lakini tumekwisha kwenda sehemu nyingi za watu wenye uhitaji. Tumekwisha kwenda katika mahospitali. Mwaka jana pia tulikwenda katika gereza la Butimba kwa ajili ya kuwatembelea. Leo tukaona si mbaya tukafika hapa kwa ajili ya kuwatembelea watoto, na lengo kubwa tofauti kwamba tunaamini kuna watoto ambao wengine mashabiki wa timu nyingine, lakini sisi inawezekana pia tukaongeza fan base kwetu kwa klabu ya Simba, kwa sababu kuna wengine watoto wadogo kabisa, na hili ni swala ambalo haliwezi kufutika katika kumbukumbu zao kwamba Simba walikuja wakatutembelea. Unakuta atakapokuwa basi moja kwa moja anakuwa ameingia katika mapenzi ya kuipenda Simba. Kwa hivyo unakuta tunatengeneza shabiki na mwanachama mpya wa klabu ya Simba.
Jina naitwa Ramadhani Hussein Bagasha, ni mwanachama na ni mwenyekiti wa tawi la Kirumba sokoni. Kwa uhakika tunao timu yetu sasa hivi tumesajili vizuri na ushirikiano wa viongozi wa juu wa uko vizuri, wachezaji, viongozi, wapenzi, sasa hivi tuko vizuri, na nawaahidi Simba ya sasa hivi sio Simba ya mwaka jana, ni Simba mpya sasa hivi. Makombe yaliyoondoka yote tunarudisha na tuna uhakika. Sisi tulishazoea mechi za kimataifa na sisi tulishazoea kutoka nje. Yanga ndio sasa hivi wanajaribu kutoka. Sisi yani ule mchezo wa jana ambao Yanga wamecheza, ingekuwa sisi wale jamaa nadhani wangeoga 5. Kwa hiyo sasa hivi sisi tuko vizuri, timu yetu tumeiandaa vizuri, tuko vizuri kwa kila sehemu, kuanzia kipa mpaka mtu wa mwisho wa kumalizia tunaye. Acha hawa wenzetu waliokuwa wamesajili kwa majina, sisi tumesajili kimpira. Sasa hivi tuko vizuri.
Naitwa Tumaini Abel Majaliwa, nafanya kazi katika kituo hiki cha Village of Hope. Mimi ni mhasibu na nafurahia sana kuwepo katika kituo hichi. Village of Hope inajishughulisha na kusaidia watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu, ambapo miongoni mwao wengine ni yatima, wengine wanatokea mazingira magumu kama watoto wenye ualbino, hivyo mazingira wanayoishi ni hatarishi, hivyo sehemu hii inakuwa sehemu salama ya kwao kuishi. Tunajisikia furaha sana na faraja sana kwa sababu kituo hiki kinategemea hisani kutoka kwa watu. Sisi tunasaidia watoto ambao wako kwenye mazingira magumu, lakini pia jamii inasaidia katika kutusaidia sisi na kutuinua ili tuweze kuwasaidia watoto. Kwa swala hili tunaona kwamba mpira umekuwa wa msaada sana katika jamii kwa sababu unaweza kuleta mchango chanya kwa watoto wetu ambao wana mazingira magumu. Hivyo pia tunahimiza timu zingine ziweze kufanya kama Simba ilivyofanya. Kwa kweli tunajifunza kwamba kusaidia jamii haijalishi kwamba wewe ni timu gani, kwa sababu Simba wamekuja Village of Hope kusaidia watoto wetu, na hapa kuna watu wa timu tofauti tofauti. Kuna wengine wanashabikia Simba, wengine wanashabikia Yanga, wengine hawana timu, lakini Simba wamekuja kwa ajili ya kuwasaidia wote.